Miaka 5 iliyopita uchaguzi kama huu tunaofanya ulivurugwa, uliharibiwa, watu wakapitishwa bila kupingwa, wakatangazwa kuongoza vijiji na mitaa yetu bila ridhaa yenu. Mwaka huu figisu zipo, watu wameenguliwa, lakini hakuna aliyetangaza kupita bila kupingwa, kwa sababu chama chenu cha ACT Wazalendo kilichukua hatua muhimu sana. Kilishtaki serikali kwa mambo hayo ya kupita bila kupingwa. Tuliipeleka mahakamani serikali, tukaiambia mahakama kwamba serikali inatekeleza sheria ya kupitisha watu bila kupingwa, lakini hiyo sheria ni kinyume na katiba. Mahakama ikatupa ushindi kwamba haiwezekani mtu atangazwe kupita bila kupingwa. Akibaki peke yake lazima apelekwe kwa wananchi, wananchi wapige kura ya kumkubali au kumkataa, lakini hakuna kumtangaza mtu kupita bila kupingwa. Ndio maana mwaka huu mmeona nchi nzima hakuna mtu aliyetangazwa kupita bila kupingwa. Hata yale maeneo ambayo wagombea wa upinzani wameenguliwa, amebaki mgombea wa CCM peke yake, hajatangazwa kupita bila kupingwa, kwa sababu tulikwenda mahakamani, tukashinda mahakamani. Mahakama ikaliagiza bunge libadilishe sheria ya uchaguzi na kuondoa mambo ya kupita bila kupingwa. Bunge likabadilisha sheria ya uchaguzi, tukayadhibiti mambo ya kupita bila kupingwa. Chama cha ACT Wazalendo ndio kilifanya kazi hiyo. Ndio maana tumeondokana na dhahama sasa hivi ya CCM kujitangaza tumeshashinda vijiji elfu ngapi kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Sasa hivi wanasema tumebaki peke yetu tunagombea. Na sisi tumesema kule ambako mgombea wa CCM amebaki peke yake, tunawahamasisha wananchi wapige kura ya hapana, ili mchakato wa uchaguzi urudiwe, viongozi wengine wajitokeze, watu mpige kura inavyostahiki. Sasa nyinyi ambao mmepata bahati ya kufanya uamuzi, angalieni miaka 5 ilivyokuwa. Miaka 5 iliyopita, 2019 mpaka 2024 hii, mlikuwa na serikali ya kijiji hapa, si ndio? Mlikuwa na mwenyekiti wa kijiji hapa, si ndio? Na halmashauri ya kijiji, si ndio? Na wenye viti wa vitongoji, si ndio? Naomba niwaulize swali. Mara ngapi katika miaka 5 mwenyekiti wenu wa kijiji aliuitisha mkutano mkuu wa kijiji na kusoma mapato na matumizi ya kijiji? Niambieni ukweli tu. Sheria inamtaka, sheria ya serikali za mitaa inataka kila miezi 3 kuwe na mkutano mkuu wa kijiji na mtendaji na mwenyekiti wasome mapato na matumizi ya kijiji. Nyinyi mmekaa miaka 5, miezi 60. 60 gawanya kwa 3 ni ngapi? 20, si ndio? Ina maana nyinyi mlitakiwa katika miaka 5 muwe na mikutano mikuu ya kijiji 20. Mwenyekiti wenu aliyekuwepo hapa hakufanya hata mkutano mmoja. Hamkusomewa mapato na matumizi ya kijiji. Sheria inataka wakati viongozi wale wanamaliza muda wao, kabla ya kumaliza muda wao waje wakiambie kijiji kwamba kwenye akaunti ya kijiji tumebakia na akiba hii au tuna deni hili. Mlifanyiwa hivyo? Hiyo ndiyo madhara tuliyoyapata 2019, kwa sababu watu wale hawakuchaguliwa na wananchi, waliwekwa na serikali ya CCM. Kwa hawakuwa wanawajibika kwenu, walikuwa wanawajibika kwa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana mtakapogaia ilani yetu hii, chama chetu kimetoa ilani ya uchaguzi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeeleza tutafanya nini. Moja ya ahadi ambayo tumewapa kwenye ilani yetu ya ACT Wazalendo ni kwamba viongozi wetu watakaochaguliwa Watafanya mikutano mikuu ya kijiji. Tutawarudishia sauti za vijiji vyenu. Tutarudisha sauti ya kijiji chenu cha Ilolangulu kwenu. Kila miezi mitatu lazima kuwe na mkutano mkuu wa kijiji ambao mtajadili mambo yenu. Na haya ndiyo maelekezo ya ilani. Mwenyekiti anayotokana na ACT Wazalendo asipofanya hivyo mara tatu mfululizo, tunamfukuza wanachama, tunakuja kuambia tupeni mtu mwingine wa kuweza kufanya hivyo.
Waheshimiwa wanaombea kura, lakini nataka kuwaambia ACT Wazalendo tumezindua ilani yetu na tuna vipaumbele vyetu. Hapa nitavitaja baadhi. Ndugu wagombea, mambo haya ninayoyasema muyasimamie, na mkiyumbayumba mtapochaguliwa mkatanguliza mbele maslahi yenu, ACT Wazalendo haitomvumilia mwenyekiti yoyote wa mtaa wa ACT Wazalendo atayekwenda kinyume na vipaumbele ninavyovisema, hata kama itabidi kumfuta wanachama kwa sababu anakandamiza wananchi. La kwanza, tumeahidi kwenye ilani yetu kwamba ACT Wazalendo itapigania maslahi ya wafanyabiashara ndogo ndogo, kwa sababu serikali za mitaa zinao mchango katika mipango miji. Wenye viti wa mitaa wa ACT Wazalendo hawatakubali halmashauri wapange mipango ya kuwaondosha, ya kuwabuguzi, ya kuwabambikia ushuru wafanyabiashara ndogo ndogo. Tutawaagiza wenye viti vyetu wasimame, wawe sauti ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Kipaumbele cha kwanza hiki. Kipaumbele cha pili, ACT Wazalendo itahakikisha tunapigania huduma bora za kijamii. Hata hapa nyinyi ni mashahidi, tunazo hospitali, tunazo zahanati, tunavyo vituo vya afya, lakini ni majengo tu, dawa hakuna, hakuna huduma za uhakika za afya. Na akina mama mnaambiwa, akina mama wajawazito mnaambiwa huduma za matibabu ni bure, lakini ukienda hospitali wanataka fedha. Wazee mnaambiwa huduma za matibabu kwa wazee miaka 60 kwenda mbele bure, ukienda hospitali unaambiwa fedha. ACT Wazalendo tutawaagiza wenye viti wetu wakienda kwenye mabaraza ya kata wakasimamie huduma bora za kijamii, tukitanguliza afya, maji na usambazaji wa uhakika wa umeme. Huo ndio msimamo wetu. Tutaagiza wenye viti kinachoitwa huduma bure ya elimu kifanywe kwa vitendo, kwa sababu sasa hivi wanasema elimu bure, lakini ukienda mashuleni michango juu ya michango. Tutawaagiza wenye viti mlisimamie jambo hilo. Tutawaagiza wenye viti wetu wajue wao ni watumishi wa wananchi, wasiende kuuza viwanja vya wazi, wasimame kulinda viwanja vya wazi, wasimamie haki kwenye masuala ya ardhi, wasimamie utoaji wa huduma nzuri katika ofisi za serikali za mitaa, wasitangulize maslahi yao. Ndio maana kauli mbiu yetu ya kitaifa inasema taifa la wote kwa maslahi ya wote. Na kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tunasema mitaa ya wote kwa maslahi ya wote.
Miaka 5 iliyokwisha mmeona yaliyoendelea.
Ninaambiwa zahanati iko kwenye kiwango cha foundation, imegotea hapo hapo, si ndio ndugu zangu? Dundani tunastahili zahanati bora itakayojengwa kwenye eneo kubwa, itakayokuwa na huduma nyingi iwezekanavyo. Tunahitaji zahanati ambayo itaweza kuwa na eneo zuri la kina mama wajawazito kujifungulia, ziwe na sehemu za kutosha, huduma zitolewe na wananchi wa Dundani wapate manufaa. Tuna changamoto lukuki kuhusu huduma za jamii, lakini zaidi mapato na matumizi siku hizi Dundani hamsomewi, hamyafahamu. Kweli si kweli? Sisi tunasema tunawahitaji wanadundani wote kumuunga mkono mgombea wetu wa wenyekiti wa kijiji. Mgombea huyu mliwahi kumpima na anataka tena kuja kuwatumikia, aendeleze pale alipoishia kuleta maendeleo Dundani. Tunahitaji kuona fedha za kijiji hichi zinazopatikana, kila senti inatumika kwa ajili ya kuleta maendeleo Dundani na si vinginevyo. Tunahitaji kuona ile zahanati ambayo imeishia kwenye foundation, ingawa ilikuwa ni ahadi ya uongozi uliopita kwamba watakamilisha. Tunataka kuona kijiji hichi kinapata zahanati bora. Tunataka kuona mapato yanayopatikana kutokana na viwanda, kutokana na rasilimali mlizokuwa nazo, kutokana na mambo yote yanaleta mapato kwenye kijiji hichi yanatumika kujenga Dundani. Tunataka kuona watoto kwenye shule ya msingi wanaacha kukaa chini. Watoto kwenye shule ya msingi wamekaa chini, hawana madawati. Tunatakiwa tuwatendee watoto hao haki, kijiji chao kina mapato. Tunahitaji kiongozi ambaye atasimamia shule hii iwe na madawati ya kutosha, tuondokane na michango isiyo na kichwa wala miguu. Tunataka kuona fedha na kodi za wananchi zikiwatumikia wananchi kuwaletea maendeleo na si vinginevyo.
Ndani ya miaka 5 hii CCM aliyekaa, muulizeni mwana CCM kutoka katani kimeletwa nini, kutoka wilayani kimeletwa nini ndani ya kijiji cha Dundani. Mwambiwe kwa jengo hili, kitu hiki kimejengwa na halmashauri ya wilaya au kimejengwa na kata. Mimi nilivyokaa, vitu vyote ni pesa za ushuru wa machimbo, ushuru wa mashamba, na hata hawa walivyokaa hakuna kitu chochote kilichofanywa na ngazi ya halmashauri ya wilaya kusema eti mkichagua upinzani mtakuwa hakuna maendeleo. Mimi nimejenga vitu vyote wakati huo nipo mpinzani. Kwa hiyo nawaombeni mniunge mkono kwa 100%, halafu nije kuwalipeni fadhila ninaongea hapa, kwa sababu mna uzoefu, ninajua nini kinachoendelea, nini kupambana na Chama cha Mapinduzi katika haki kusimamia maendeleo ya kijiji.
Mbali ya hilo, usije ukaomba Mungu wewe katika eneo la kijiji ukaja ukapatikana mgodi ambao unatoa madini ya aina yoyote yale. Tulikoanzia kule tumeona kuna mawe yale meupe, madini yanatumiwa kupambia huko katika majumba wenye fedha zao, lakini yale yamenufaisha watu wa Handeni, na waulize wenyewe watu wa Handeni, yamewanufaisha watu wa Handeni? Hakuna kitu. Sasa haya ndiyo mambo ambayo yamekuwepo chini ya serikali hizi za vijiji zinapoendeshwa na CCM na hata serikali ya halmashauri na hata serikali kuu. Sasa sisi, muda umekwenda, naomba nimalizie. Sisi tumekuja kuwaomba kwamba tarehe 27 Jumatano ijayo mwende mkabadilishe ili tuyaondoshe haya ambayo nimeyasema. Na sisi hatusemi maneno ya kudanganya danganya. Tumewagawia hapo karatasi, simeziona? Hii ni sehemu au ni muhtasari au ni ufupisho wa ilani ambayo chama chetu kimetoa Kuhusu uchaguzi huu, ahadi zetu kwa wapiga kura katika kila kijiji, katika kila mtaa, katika kila kitongoji. Humu tunaomba mtuhukumu kwa haya kwa mkiwachagua Jumatano ijayo. La kwanza humu tumesema kuondosha ufisadi huu uliokuwa umetamalaki katika serikali za vijiji. Siku mkichagua viongozi wa serikali ya kijiji hichi kutoka chama cha ACT Wazalendo, unapokwenda kufuata huduma kwa mwenyekiti wa kijiji atakayetokana na ACT Wazalendo, ikiwa barua, ikiwa fomu, ikiwa kupigwa muhuri, tunafuta siku hiyo hiyo tozo, utapewa huduma hiyo bure. Hiyo tunasema katika ACT Wazalendo. La pili, tunasema tutafuta ushuru wa mazao na mifugo. Unakwenda kuuza mazao, mifugo yao au mifugo yako, ni haki yako, ni jasho lako, umefanya kazi mwenyewe, hupaswi kuipa serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji inapaswa ikuwezeshe wewe, sio wewe uiwezeshe serikali ya kijiji. La tatu tunasema maeneo yote ya ardhi ambayo wameyachukua isivyo halali yote yatarejeshwa mikononi mwa wanakijiji wenyewe, waamue vipi wanataka kuyatumia kwa maslahi ya kijiji. Tumeona hapa, tumeandika msimamo wetu, tunasema taifa la wote, maslahi ya wote. Taifa la wote, maslahi. Kwa hivyo katika hili tunasema vile tunataka vijiji vya wote kwa maslahi ya wote. Tunataka vitongoji vya wote kwa maslahi ya wote, kwa maana ya maslahi ya wana vijiji na wana vitongoji wenyewe. Kwa hivyo ardhi ambazo zimekusanywa, mmesema hapa wengine wanauza, wengine wanafanya wanavyotaka, zirudi katika mikono ya vijiji na vitongoji, zitumike kwa maslahi ya watu wenyewe. Lakini kubwa zaidi tunasema kwamba tutahakikisha tunaboresha huduma za jamii katika maeneo yetu, elimu, afya, maji safi. Nyinyi wenyewe tumesogea pale, tumeona hali ya mazingira ya shule yenu hapo. Hivyo karne ya 21, miaka zaidi ya 60 tangu uhuru, ile ndio shule ya kusoma watoto wetu. Hawa wakubwa wa CCM watoto wao wanasoma katika shule zile. Mmewahi kumuona mtoto wa mbunge wa CCM anasoma katika shule kama ile? Wote wanawapeleka skuli hata nje ya nchi wengine. Kwa hiyo tunataka tuwe na skuli bora, tuwe na hospitali bora au vituo vya afya bora, tuwe na huduma za maji safi na salama anayostahiki kunywa na kutumia binadamu, sio kugeuzwa kama mnyama. Wewe na mnyama unatumia maji yale yale. Hayo si maisha ya kibinadamu ya kuishi katika karne ya 21.
Leo wametokea watu kati yenu wamejifanya wao ndio waungu watu, ndio wenye kumiliki nchi hii. Nchi hii inamilikiwa na nyinyi. Na nakwambieni hakuna mwenye nguvu kushinda nyinyi. Tatizo lenu mnajipa oga uliokuwa haupo. Na la pili, si walaumu, lakini mnashughulikia sana. Mimi nilikuwa mcheza mpira sana tu, msinione hivi, lakini yanayowauma maisha yenu ya kila siku si Yanga na Simba, ni kukosa kula. Sasa wakati mnakaa mnashindana kuzungumza Yanga na Simba, zungumzeni na maisha yenu yanavyoathiriwa na CCM. Kama hamtaki kuwaona, mwende mkapige kura muwaondoe.
Tunaondoa mwaka huu.
Bahati nzuri tumekusaidieni viongozi wa kitaifa kukutayarisheni ilani hii. Hii ndio ilani, ni chama pekee tulotayarisha ilani ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na ilani hii hatukufanya kwa kufanya maskhara. Humu mna mambo ya msingi manne makubwa, mtapewa, mtasoma. La kwanza, mnakwenda kuchagua uongozi ulio na kuaminika na uaminifu, si uongozi wa kula rushwa kwamba nipe cheti nikadai haki yangu, anakuambia kwanza leta 2000. Yeye ni mtumishi wenu, sio bwana wenu wala mwajiriwa wenu. Kwa hivyo la kwanza liliomo humu ni kwamba tunataka tupate uongozi Uliokuwa umekubalika na wananchi wa mtaa, uongozi ambao utasimama pamoja na raia wa mtaa huu kujenga hoja na kudai maslahi ya mitaa yao, uongozi ambao hautokula rushwa, uongozi ambao utakuwa na uchungu kuona katika mtaa huu na matatizo, uongozi ambao unasikiliza wananchi wanasema nini. Kubwa la kwanza limo humu, uongozi, na uongozi huo mnaubeba nyinyi mnaonitizama. La pili, ilani hii inazungumza mambo ya kiuchumi, uchumi wa wananchi wa Tanzania. Baada ya miaka 60 kuna watu wanakosa kula mlo mmoja,
Wengine hawali kabisa,
wengine hawali kabisa. Kuna watu hawana ajira, anajibabaisha kutafuta kula mtaani, anasumbuliwa na mgambo, ajira hawana.
kabisa,
Wakikaa kwenye soko wanatoleshwa kodi, akenda kulima kile alicholima mwenyewe kinatoleshwa kodi. Inakuwa wewe unakwenda kuilimia serikali badala ya kulimia familia yako. Kwa hivyo la pili humu limezungumzwa kwa urefu kwamba tunahitaji kujenga uchumi wa mtaa.
Waambie.
La tatu liliomo humu ni suala la ajira. Ajira sisi hatupati, ajira zinamilikiwa na viongozi wa CCM. Sisi hatupewi, tunajishughulisha mitaani. La nne humu linazungumza miundombinu. Miundombinu manake mitaro michafu hii, ikinyesha mvua hapa kila mmoja anapiga la ilaha illallah Muhammad rasulullah.